Amen.
Inua mkono mmoja juu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko hapa. Baba, naomba nisiwe mimi bali ukaseme nasi kupitia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, zungumza nasi. Ukatupe masikio ya kusikia, moyo wa kuelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kutokewa na utukufu wa Mungu. Leo ni siku nyingine tena ya kujifunza na kuweza kukutana na utukufu wa Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tunaona ya kwamba mwanadamu wa kwanza alipoteza utukufu wa Mungu kwa kujificha asimuone. Leo nakupa hatua za kukutana na utukufu wa Bwana katika maisha yako. Na hatua hii ya kwanza ni kutafuta uwepo wake. Mwanadamu alikimbia uwepo wa Mungu akakosa utukufu. Na ili tuweze kupata huo utukufu sasa, ama ule muujiza wa kwanza, lazima kutafuta uwepo wa Mungu. Mungu anatembea kwenye bustani, kwenye Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 8. Anavyotembea, Adamu na Hawa wakasikia sauti, lakini waliposikia walijificha. Hatua ya uwepo wa Mungu ndio inayoleta utukufu wa Mungu katika maisha yako. Uwepo wa Mungu ndio unaoleta huo utukufu. Huo utukufu hauwezi kuonekana kama Mungu hayupo. Maana utukufu umezunguka kiti chake cha enzi. Utukufu ndio umezunguka kila kona. Kwa hiyo ukitaka uonekane, ujue unapaswa utafute uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kama uwepo wa Mungu haupo, kila kitu kinakuwa kigumu. Na uwepo wa Mungu uwepo, kila kitu kinakuwa kinawezekana. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza na pili. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 9, alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati yangu mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Mungu anahitaji wewe ukubali kutembea na uwepo wake ili aweze kufanya agano. Agano la Mungu lipo, lakini lazima wewe utafute uwepo wake ili yeye aweke lile agano ambalo linabeba utukufu katika maisha yako. Mwanzo 28 mstari ule wa 16 na 17. Tunamwona Yakobo akiwa amelala mahali akaota ndoto. Lakini mstari wa 16 akasema akaamka katika usingizi. Usingizi ule alipoamka akasema, mahali hapa ni tofauti na mahali nilizolala. Kwa nini? Anasema akaamka katika usingizi wake, akasema Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
akasema Bwana yuko mahali hapa, kwa maana kwamba alitambua uwepo wa Mungu ulikuwepo, lakini yeye hakuelewa, hakufahamu. Unaweza ukaja kanisani ukakaa kiti cha mbele, ukakaa kiti cha nyuma, ukakaa katikati, lakini kukaa kiti cha mbele sio tatizo, kukaa kiti cha nyuma sio tatizo, bali ufahamu uwepo wa Mungu upo wapi. Maana kukaa mbele ama nyuma, anaweza akakaa mwingine kule nyuma, lakini uwepo wa Mungu ni mkubwa sana. Anapokuwa amekaa pale, anaongea, anasikia uwepesi. Na mwingine anakaa mbele, yeye anaangalia picha ya kushoto na kulia, hakujua. Ndicho alichoona Yakobo. Hakujua, alikaa tu, lakini hakuweza kuelewa uwepo wa Mungu. Lakini alipoamka akatambua uwepo wa Mungu upo hapa. Kwa ibada ya leo, uwepo wa Mungu juu ya maisha yako. Kama unapita pagumu, uwepo wa Mungu katokee kwenye maisha yako. Bali umeshindwa, uwepo wa Mungu katokee kwenye maisha yako. Una imani kubwa, sema amen. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari ule wa pili hadi wa tatu anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Alafu Biblia inasema kwamba na bwana wake Yusufu akaona ya kuwa Bwana, uwepo wa Bwana uko pamoja na nani? Na Yusufu. Alafu akamkabidhi kila kitu. Haijalishi uko kwenye kibarua ya mtu, kinachotakiwa ni wewe uwe na uwepo wa Mungu. Haijalishi una pesa, kinachotakiwa ni wewe uwe na uwepo wa Mungu. Ukiwa na uwepo wa Mungu, kila kitu kitasalimu amri mbele yako. Ukiwa na huo uwepo wa Mungu, kila kitu kitabadilika kwa ajili yako. Kinachotakiwa kanisa ni kuamka kwenye usingizi na kutafuta uwepo wake kwa nguvu zote kuliko kila kitu. Uwepo wa Mungu umebeba uweza na mamlaka. Uwepo wa Mungu umebeba amani na furaha. Uwepo wa Mungu umebeba majibu yako. Uwepo wa Mungu umebeba furaha yako. Na leo ukiutafuta utauona kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ibada ya leo, uwepo wa Mungu kakutamie wewe. Popote umeshindwa, uwepo wa Mungu kakusaidie. Alikuwa utumwani, alikuwa ni mtumwa, lakini uwepo. Mwambie jirani yako, usipoteze uwepo wa Mungu, usipoteze uwepo wa Mungu. Usipoteze, poteza vitu vyote, lakini usipoteze nini? Uwepo wa Mungu. Kitabu kile cha Kutoka 33 mstari wa kwanza, mstari wa 13. Kutoka sura ya 33 mstari wa 13 hadi 15. Musa anaongea na Mungu, anaomba. Anamwambia, nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Na kukumbuke, na unikumbuke, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mungu anajibu anasema, uso wangu utakuwa pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Ina maana alikuwa hata akiwa anaambiwa twende ikulu, kama Mungu hayupo anasema siendi. Alikuwa anaambiwa leo tunapandisha mshahara wako, anasema kama Mungu hayupo achana na hiyo kitu. Nini? Anatamani uwepo wa Mungu zaidi ya kila kitu. Anamwambia usitupe nchi ya ahadi bila uwepo wako. Usinipe ndoa bila uwepo wako. Usinipe kazi bila uwepo wako. Usinipe nyumba bila uwepo wako. Usinipe nafasi kama wewe hauhusiki pale. Nataka mahali unahusika na mimi nihusike pale. Na ibada ya leo naachilia uwepo wa Bwana. Mahali umeshindwa ukapate kuona uwepo wake. Tamani uwepo wa Mungu. Tamani. Biblia inasema nafsi yangu inakuonea kiu, inakutamani, inasema lini Mungu wangu atatokea? Lini nitasimama na mimi nimshuhudie Bwana? Tamani uwepo wa Mungu. Tafuta.
Kwa sababu unapatikana. Kama ulipotea, hata leo unaenda kupatikana kwa jina la Yesu. Unajua, anasema mkaribia Mungu naye atafanyaje? Atawakaribia. Ukitaka utukufu wa Mungu uwe katika maisha yako, hakikisha kila saa wewe unakuwa karibu na yeye. Karibu na wewe Mungu wangu,
Mungu wangu,
karibu zaidi
karibu zaidi
Bwana.
Bwana wangu.
Tafuta uso wake. Una kazi unafuatilia, mwambie Mungu, kazi nisifuatilie mwenyewe, hii biashara nisifanye mwenyewe, hii kitu nisiwe peke yangu, maana nitaaibika. Naomba uso wako uende nami. Naye anasema uso wangu utakuwa nawe ili nikupe raha.
Yes.
Nani anahitaji kufurahia Disemba? Uso wa Bwana ukakutokee kwa jina la Yesu.
Hey.
Uso wa Bwana ukakutokee kwa jina la Yesu.
Hey.
Uso wa Bwana ukaangazie kwa jina la Yesu.
Hey.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Zaburi ya 95 mstari wa kwanza na wa 7 anasema njooni tumwimbie Bwana, tufanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa shukurani. Kwa maana kwamba tafuta uwepo wa Mungu kwa njia ya shukurani, sio kwa njia ya kupeleka matatizo. Tafuta uwepo wa Mungu ili umshukuru. Nimekuja Baba, nimekuja mbele zako.
Kusikia neno.
Unakumbuka ule wimbo? Ina maana kwamba tunakuja, lakini sio tu kwa ajili ya shida, ili nikusikilize wewe. Nimekuja tu sio kwa sababu ya mtoto, ili nikusikie wewe. Nimekuja tu sio kwa sababu mwingine, ili nikuabudu. Tafuta ule uwepo wa Mungu, wapendwa, unatafutwa. Tusogee mbele zake, tumwambie hakuna mwingine anayefaa kusogelewa, hakuna mwingine anayefaa kuabudiwa. Nilikuwa naona Mary ameinua mikono yake wakati wa ibada. Nilikuwa naona watu wameinua mikono yao mbele ya ibada. Ni Mungu anatafutwa. Mwambie jirani yako, Mungu anatafutwa zaidi ya pesa. Mungu anatafutwa zaidi ya kazi. Mungu anatafutwa zaidi ya kila kitu, maana anasema mtafuteni maadamu anafanyaje, anapatikana. Leo ukakutane naye kwa jina la Yesu. Leo ukakutane naye kwa jina la Yesu. Anasema tumfanyie shangwe kwa uzuri, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake ziko bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari yake ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Huyu ni Daudi anaeleza. Unajua saa zingine unaweza ukawa kanisani lakini una taratibu fulani, kupiga magoti unaona kama vile yaani unaweka mazoea, lakini Biblia inasema tusujudu, tuabudu, tupige magoti, tumwambie Baba, nina haja nawe, nina haja na uwepo wako, nimechoka vya dunia, nina haja na wewe, nina haja na wewe, ila sasa
Hallelujah. Si mwingine
ifa Yesu, Yesu, na kuita yo
kunifaa. Yesu, Yesu, kuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi
niwezeshe na uwe na shauku. Anasema neno moja ndilo ninalolitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, sio siku moja, sio siku mbili, siku zote za maisha yangu. Ni uzuri wake anakuambukiza. Ukitokea mbele ya watu unatembea na uzuri wake. Ukitokea mbele ya mahali popote unatokea na uzuri wake. Maana kadri unavyotazama unachukua ule uwepo. Kuna reflection ya Mungu. Unapotazama uzuri wake, yeye anaachilia uzuri kwenye maisha, anaachilia uzuri kwenye kazi zako, anaachilia uzuri kwa watoto wako, anaachilia uzuri kwa kila ufanyalo.
Yes. Yes. Hallelujah.
Ni utazame uzuri wake. Haji kanisani kwa sababu ya kutafuta hela, anatazama tu uzuri wa Bwana. Hey. Anasema Mungu wewe ni wa ajabu, ukuu wako ni wa ajabu.
Sana. Yes.
How wonderful is your name, how excellent is your name.
Woo. Rabo.
Anaongea lugha za mahaba, za sifa, za utukufu, za mapenzi kwa aliyemuumba.
Hallelujah. Wow. Wow. Hey.
Leo hamisha macho yako, anza kuangalia uzuri wa Bwana, anza kuangalia wema wa Bwana.
So much.
Angalia alivyo mwema kwako, angalia alivyokutoa mpaka leo upo, miguu haijapata ajali, na hata kama ilipata ajali imeungika. Kuna wengine wamepata ajali miguu haijaungika. Inabidi ujue kwamba yeye ni zaidi. Jambo moja nimelitaka. Nini unataka kwa Bwana? Nikae nyumbani, uweponi kwake, maana kwenye uwepo wake kuna utukufu wa Bwana. Leo naachilia uwepo wa Bwana mahali magumu, kutana na uwepo wa Bwana, kutana na uwepo wa Bwana. Kama si ni wewe, sema Bwana Yesu, leo ninakaa kwenye uwepo wako kwa jina la Yesu.
Leo ninakaa kwenye uwepo wako kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Zaburi ya 16. Zaburi ya 16 mstari ule wa 11. Sura ya 16 mstari wa 8. Anasema nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu utashangilia, na mwili wangu nao utakaa kwa kumtumaini.
Hallelujah.
Mstari anasema unapaswa, utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Hallelujah.
Nani anatafuta mema ya milele? Unajua kuna wengi wanatafuta wakushushe, lakini hawajajua uko na uwepo wa Mungu.
Yes.
Nani anataka leo atembee nao? Huku kuna watu wanatafuta, wanasubiria habari mbaya zako, lakini cha ajabu Mungu anageuza inakuwa nzuri.
Yes.
Nasema utapokea habari njema kwenye maisha yako.
Amen.
Mahali utukufu umepungua, leo ukaonekane kwa jina la Yesu.
Yes.
Uwepo wa Mungu unatafutwa. Unajua kuna watu wanaweza akatafuta manabii, mtume, wanaweza kukaa masaa yote akiomba apate mtumishi, lakini unajichelewesha. Acha kujichelewesha. Sijasema sisi ni mbaya kuwaona, lakini usichelewe kwa sababu ya mtu, usichelewe kwa sababu ya chochote. Inatakiwa umjue yuko Mungu, nitamtafuta na ataonekana. Hata kama hakuna aliyeniombea, yuko atakayenisaidia. Yusufu hakuwa na ndugu zake, lakini alikuwa na Bwana. Katika vita vyake Mungu alionekana. Ibada ya leo naachilia neema ninayotembea nayo, Bwana kutokee kwa jina la Yesu.
Yes.
Mahali umeshindwa, Bwana akuwezeshe kwa jina la Yesu.
Yes.
Mahali Farao anakusumbua leo, utukufu wa Bwana ukamnyamazishe. Utukufu wa Bwana ukamnyamazishe.
Yes.
Na wengine mnapita mahali pagumu, usiogope, kuna vingine vinatokea ili Mungu ajitukuze mahali ulipo. Wanafunzi wa Yesu akamuuliza Yesu, yupi katenda dhambi? Ni mtoto azaliwe kipofu ama wazazi wake? Yesu akasema hiyo haimuhusu baba, hiyo haimuhusu watoto, hiyo haimuhusu yeyote, ila yuko Jehova anayehusika. Yuko Jehova anayehusika. Yawezekana huna kazi mpaka leo, Jehova Anayehusika hapo.
Nahusika.
Yawezekana mambo mabaya mpaka leo ujue yuko anayehusika.
Yes.
Kama anahusika, acha kuogopa, anza kuona matumaini yapo kwa yule anayemtazama Bwana. Sema kuanzia sasa, sema kuanzia sasa, siogopi chochote.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Siogopi chochote.
Yaani usije kuanza kuona kama vile nina dhambi, ni kama vile sijui nini, sijui kuomba. No. Saa nyingine inabidi umtukuze Mungu hata kwenye moto, hata katikati ya hao wapinzani inabidi umwambie Jehova nakushukuru. Hata kama kuna kuachwa, unamwambia Baba nashukuru, kwa sababu mimi sio wa kwanza kuachwa. Hata wewe uliachwa na wanafunzi 12 wakakuacha, lakini siku ya tatu uliinuka.
Yes.
Siku ya tatu uliinuka. Waliokimbia walikuja tena.
Yes. Rabos.
Waliokimbia watarudi tena.
Ndio.
Maana utukufu wa Mungu hauko kwa ajili ya kuaibisha, uko kwa ajili ya kuheshimisha. Hauko kwa ajili ya kukuacha, uko kwa ajili ya kukubeba. Kwa ibada ya leo naachilia huo utukufu wa Bwana. Yeyote anayetafuta huo utukufu, Jehova ajitukuze. Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Tafuta uwepo wa Mungu. Tafuta, usije kwenye ibada ukaondoka mkavu. Mwambie jirani yako usije kwenye ibada ukaondoka mkavu. Usije kwenye ibada ukaondoka kama ulivyoingia. Yaani umesikiliza tu maneno, maneno, taratibu, taratibu. No! Ukija funga milango yote, mwambie Baba unanijua. Mimi ni uchi mbele zako, siwezi jificha. Nimekuja mbele zako, nahitaji nisikie, nahitaji nisikie. Mwanadamu wa kwanza alikosa kusikia, akapoteza utukufu. Leo nahitaji nikusikie upya. Kwa ibada ya leo, pokea neema ya kwenda mambo kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kuweka mbele, na kuweka mbele katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen. Na kuweka mbele katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Weka Mungu mbele kuliko kila kitu. Weka Mungu mbele kuliko majibu yako. Hata kama vimeshindikana, sio kwa ajili yako. Sasa ni kwa ajili ya Mungu. Mwambie jirani yako, hii zamu sio yako, hii zamu ni ya Mungu. Hii zamu anawaambia hivi, simameni tu mkauone uokovu wa Bwana atakaowafanyia. Hao maadui mnaowaona hamtawaona tena. Lakini anasema Bwana atawapigania, halafu ninyi mtanyamaza kimya. Farao anatokea mbele ya Musa, Musa anamtokea Farao, anamwambia wape watu wangu ruhusa wakamwabudu Mungu niliyekutana naye, Mungu wa baba zetu. Farao anamwambia Mungu ni nani? Mwambie jirani yako, saa ya shetani kugamba imeisha. Anatamba anasema Mungu ni nani? Nani? Anamwambia Mungu ni nani hata niweze kumsikiliza? Kwanza ni nani? Sikuelewi na huyo Mungu simuelewi. Ha! Musa akasema utaelewa. Akadondosha fimbo chini, akawa nyoka. Mwambie jirani yako kuna mambo yanabadilika. Farao naye akasema kama ni Mungu wako amefanya, hata wa kwangu atafanya. Akadondosha na wachawi wake wakafanya, ikatokea. Lakini Mungu aliruhusu hata wachawi wafanye ya kwao, ili ya kwake iwe na nguvu kuliko ile ya wachawi. Leo naachilia neema ya Bwana. Unaweza ukaona mtu amefanikiwa kwa uchawi, anaweza akafanikiwa lakini hatafika. We utaibuka tena upya, we utaibuka tena upya. Kuna waliokusemea maneno wakafanikiwa, lakini hawatakumaliza. Jehova atasimama kwa zamu yake, alafu atawamaliza wote. Biblia inasema nyoka wa Musa akatizama nyoka wa wachawi, akaanza kumeza mmoja baada ya mwingine. Leo naachilia neema ya uwepo wa Bwana ikameze matatizo yako yote. Uwepo wa Bwana ikameze washindani wako wote. Uwepo wa Bwana ukameze kila shida ndani yako. Sema kwa jina la Yesu, kila tatizo linalosumbua maisha yangu leo achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la kila tatizo linaloshindana leo, achia kwa jina la Yesu.
Tamani wa uwepo wake. Jua ni sehemu ya vazi, jua ni sehemu ya miguu, jua ni sehemu ya afya yako. Bila wewe niende kwa nani? Niende kwa nani kama sio kwako?
Maana wanaoniotea ni wengi, wanaosubiria kifo kwa sababu wanajua naumwa nini, wapo. Wanasema tu atakufa lini, lakini cha ajabu wanashangaa nimelazwa, lakini wanakuta nimeamka. Leo niangukapo gizani, yeye atakuwa nuru yangu, yeye atakuwa taa yangu. Kuna watu wanafurahia aibu yako, ageuze iwe furaha yako. Waliochekelea aibu ikageuke kuwa furaha kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen.
Hey. Amen.
Tafuta uwepo wa Bwana kuliko uwepo wa maadui. Mwambie jirani yako hiyo, sikiliza hiyo. Tafuta uwepo wa Mungu kuliko uwepo wa maadui zako. Tafuta uwepo wa Mungu kuliko uwepo wa matatizo yako. Tafuta uwepo wa Mungu kuliko uwepo wa magonjwa yako. Tafuta uwepo wa Mungu ambao unazidi kila kitu. Tafuta. Yaani amka. Ukikosa amani kwa jambo lolote ujue Mungu hayupo. Lakini ukiwa na amani, anasema wana amani tele waipendayo sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza.
Waipendayo sheria ya Bwana wala hakuna la kuwakwaza.
Ukisikia kuna nguvu inainuka ndani yako, usiache kusonga mbele, endelea mbele.
Yes.
Hata kama ni kwenye moto, yeye atakusaidia.
Hallelujah.
Hata kama ni katikati ya wachawi, yeye atakusaidia.
Hey.
Hata kama ni habari mbaya, yeye atasimama.
Ndio.
Leo pokea hiyo neema.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Disemba hii hatupaswi kusherehekea kwa kuomboleza. Tunapaswa kusherehekea tukimjua aliye upande wetu ni mkubwa kuliko aliye katika dunia. Ni vyema tujue ya kwamba hatuko peke yetu. Mwambie jirani yako, siko peke yangu. Mwambie tena, siko peke yangu. Hatua zangu si zangu si peke yangu, maana hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Yuko Mungu ananiongoza usiku kucha, mchana yuko ananiongoza, hata niacha nipotee.
Hey. Woo. Boss. Ndio.
Hawezi nitoa Januari mwaka huu aniue Disemba.
Hawezi.
Bado msaada wake ni mkubwa, bado uwezo wake ni mkubwa, bado atanisaidia.
Ndio kazini. Hey.
Kama niliweza kulipa kodi, atanisaidia na chakula.
Woo. Yes.
Aniongoza popote, nimwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi
Ni mwandame siku zote kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari.
naongozwa, ninaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka. Ni vizuri ukaelewe kwamba kuna anayetuongoza. Anasema mimi niko upande wenu, wala msiwe na shaka. Upepo utavuma, lakini mtuliza dhoruba yuko ndani ya meli, yuko ndani yangu, yuko ndani yako. Yesu anayetuliza matatizo leo atatokea ndani yako. Yesu anayefanya mambo yawezekane leo anatokea ndani yako.
Hey,
Nani ananielewa? Sema kwa jina la Yesu. Kwa ibada ya leo, neema ya uwepo wa Mungu unaenda kusimama nami.
kwa ibada ya leo, neema ya uwepo wa Mungu unaenda kusimama na kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kama una imani sema amen. Ni vizuri uelewe uwepo wa Mungu ni zaidi ya kila kitu.
Amen.
Huyu baba alitafutaga mtoto anaitwa Zakaria mpaka akaacha kutafuta, akaanza kutafuta tu uwepo wa Mungu. Anaingia hekaluni, hana haja tena, ameshaomba imetosha. Anasema tu sasa nahitaji tu nikutane naye. Siku ya siku akapanda akaingia. Alipoingia kwenye hekalu, malaika anaitwa Gabriel akasema, mimi ninayesimama karibu na Mungu leo nimekutokea kukuletea habari njema.
Yes.
Huwezi ukatafuta uwepo wa Mungu asitume uwepo wake.
Habari njema zaidi Yesu, yes.
Ukitafuta uwepo wake ataleta malaika wake. Disemba hii kuna malaika anakuja, kuna malaika analetwa tarehe 11.
Woo.
Pokea neema ya ajabu, pokea neema ya Yule malaika anayesimama mbele za Bwana leo atokee kwa ajili yako, leo atokee kwa ajili yako.
Amen. Amen. Hey. Hey.
Kama ni wewe sema amina.
No.
Huyo malaika amesema atakuja. Yamkini umeomba Januari haijatokea, ola January, February, March, ukaendelea mpaka 9, 10, 11 umemaliza, afu ukigeuka nyuma kote hakuna kitu. Ukiangalia mbona ni kama unabii ni uongo. No, Mungu si mwanadamu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Yes. Woo.
Asemalo linatimia.
Yeah, boss.
Na kueleza habari ya Mungu, nimekutana naye.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Haleluya. Nina uhakika naye. Anaitwa Yeyusha miamba.
Yes.
Bahari ikawa barabara.
Yes.
Mito ikakauka, wakapita watu wake.
Yes.
Huo uwepo wa Mungu, anasema uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, nikupe raha. Ukikosa raha, wacha kutafuta raha kwa watu, tafuta raha. Kweli furaha yangu kuwa na Yesu.
Furaha
Kweli furaha yangu kuwa na Yesu.
kuwa na Yesu, mimi furaha yangu
Nani anaelewa hiyo? Yaani kwamba katika maisha yako uwepo wako iwe ni zaidi ya pochi, iwe ni zaidi ya mafuta ya upako, iwe ni zaidi ya sabuni ya upako, iwe ni zaidi ya chumvi ya upako, iwe ni zaidi ya kitambaa ama chochote.
katika maisha yangu. Furaha yangu.
Maana uwepo wa Mungu sio kitambaa, uwepo wa Mungu sio maji, uwepo wa Mungu ni mahusiano yako wewe na Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Uwepo wa Mungu ni mahusiano yako na wewe.
Hey.
Kitambaa kinaweza ikawa mbali, lakini yeye yuko na wewe.
Ndio.
Mafuta yanaweza ikawa mbali, lakini uwepo wake upo.
Karibu na yeye.
Anasema awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Nini?
Hallelujah.
Unapokuwa karibu na Mungu, unaanza kuwa mboni, unaanza kuwa jicho. Aya, unaanza kuwa jicho lake. Kwa hiyo wewe unakuwa jicho lake. Kila unapoenda Mungu anakuambia wewe ni jicho langu. Anakuwa mkono wa Mungu. Anasema nimewachora. Ina maana wewe ni mkono wake.
Hallelujah.
Unapokuwa na uwepo wake unakuwa mkono wa Jehova. Ukisema no inakuwa no, ukisema yes inakuwa yes, maana wewe uko kwenye kitanga cha Jehova.
Hey.
Unachozungumza kinakuwa cha kwako. Leo naachilia agano, Bwana akasimame upande wako, Bwana asimame upande wako, Bwana asimame upande wako. Kama una imani kubwa sema amen.
Hey. Amen.
Sema Bwana Yesu, kwa ibada ya leo, neema ya ajabu itokee ndani yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kwa ibada ya leo, neema ya ajabu itokee ndani yangu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Tafuta huo uwepo, tafuta, maana unapatikana. Utukufu wa Mungu hauko nje ya uwepo wa Mungu. Uliyekaa karibu naye kama amepaka perfume. Nafurahi sana kwa ajili ya rehema. Kuna perfume moja ameniletea. Haleluya. Ile perfume nikipaka, ukinisogelea utanukia hiyo perfume. Na Mungu wetu naye ana marashi yake. Ukimkaribia utanukia yeye. Kila ukitembea au hitaji kuongea na pepo, pepo linasikia harufu, anaanza kimbia.
Yes. Hey. Hey.
Pokea hiyo neema.
Hey.
Nani ananielewa? Yaani kuna perfume zingine ukimsalimia mtu tu
Bwana.
unatamani kujipaka. Wangapi ambao kukutana nao? Wakutana na wale wakurugenzi wale. Ukimshika mkono hivi pa
Bwana.
say. Ukiambiwa nawa mikono, sijanawa, kumbe sio hujanawa, kuna harufu fulani hutaki ondoke. Na kila baada ya muda unapata faraja. Sasa kwa Mungu ukikaribia unakutana na wingu la neema, unakutana na wingu la baraka.
Wow. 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 Wow.
Hautakuwa kama ulivyokuwa, kuna neema itatembea na wewe.
Wow. Kuna neema.
Unapita kwenye mauti, mauti nakwambia sikutaki. Unapita mahali kuna majambazi, unageuka wewe unakuwa msitu. Umewahi kuona?
Hey.
Yaani Mungu anakugeuza, unaweza ukawa speaker, unaweza ukawa, yaani anakubadilisha tu.
Sema hivi. Ndio.
Haujaelewa. Mungu ni zaidi ya Farao.
Ndio.
Kama unanielewa sema amina. Yaani wanaweza wakaweka sumu ili unywe ufe, lakini kwa uwepo wa Mungu ile inabadilika inakuwa vitamin C. Haya.
Nimeipenda hiyo.
Hey. Yaani wameweka wanasema huyu masaa 6 au masaa 3, ngoja tu sasa hivi anafiaka. Unapiga kaka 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 pa. Alafu unacheua. Unaambia niongezeni kidogo. Nikuongezee, wanaongeza huko wanatetemeka. Alafu unapiga. Kumbe Jehova ameibadilisha. Maana anasema hata ukila kitu cha kuficha hakitakudhuru.
Hakitakudhuru.
Kanyaga nyoka na nge wala hata kung'ata. Kwa nini? Uwepo wake ukiwepo hawezi ruhusu wewe upate matatizo.
Yes.
Leo mahali unapitia ukaibuke shujaa kwa jina la Yesu.
Woo! Hey!
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Watakuwekea njia panda matatizo. Rafiki yangu siku moja wakamloga pale getini kwake. Akaniambia, baba, wameloga tena leo, lakini cha ajabu waloge tena. Nikamuuliza kulikoni? Kwa sababu walivyofanya jana ni kama vile wamebariki. Nimeuza kuliko siku zote. Hebu waambie waendelee kuloga.
Hey. Yes.
Leo naachilia neema ya kinabii.
Wow.
Uwepo wa Bwana anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala juu ya Israeli.
Wala juu ya Israel.
Unajua wewe sikia. Unajua ni kwamba hujui uwepo wa Mungu, ndio maana unaogopa uchawi. Mimi nikienda popote pale naona hata makao yake nayaona. Na naweza kukwambia hapa hapo, hapa hapo. Na wao sio kwamba wanioni, wananiona yule pale. Na wakiniona ni kama vile wamemuona kamanda, wanajificha. Nimeingia kwenye gari na safiri, mtu mmoja akapanda mwenye mapepo, alivyotazamana na mimi akasema mimi sishuki, nishusheni, nishusheni, nishusheni. Anaogopa, ananitazama, jamani, anasema jamani wewe, niacheni hii gari itaniangusha, nitapotea njia. Nikajua Kakutana na jicho, haleluya. Maana huwezi kaa daladala moja na chini makata au chini mauti, hata gairi yake. Maana akipanda kwenye gari yangu lazima ajue huyu sio mtu wa kawaida. Aigusa mboni ya Jehova.
Oni ya jicho.
Sema amina.
Amina.
Saa zingine inabidi urelax ukishajua uko na nani. Mwambie jirani yako uko na nani? Relax, relax. Yaani hutakiwi kusumbuka, oh, itakuwaje, itakuwaje? Hiyo mimi zamani nishaachana nayo zamani. Zamani. Wewe acha kuhangaika. Biblia inasema msijisumbukie. Msisumbukie nini? Maisha. Mwambie jirani yako, kwani unasumbuka? Unasumbuka ya nini? Kwani ulijizaa wewe? Hiyo pua hujaitengeneza? Kama ndege wa angani wanakula. Hasa kipindi hiki ambacho niliwaonea juzi huruma, lakini sijawaokota hata mmoja aliyekufa. Au uliwaokota? Kipindi cha maji shida Dar es Salaam, uliwaokota ndege wamekufa? Hello? Uliwaokota barabarani wamekufa? Hakukuwepo na manyunyu. Asa sawa, utasema hawa wa Dar es Salaam wataenda kunywa baharini. Umewahi kwenda pale baharini ukaona ndege hanywi maji yenye kusumbua? Yeah. Ndege hanywi maji yenye yanayokuja yatambeba. Kamdomo kake kadogo. Lakini hebu niambie, Mungu anawajali hao ndege? Mungu anasema kama wale ndege hawafi, je, wewe kwa nini unaogopa hao ndege? Kama wajafa, hata wewe hutakufa.
Hey.
Wewe ni zaidi ya ndege, wewe ni zaidi ya kila kitu.
Zaidi. Ni zaidi.
Wewe tambua uwepo wake. Haleluya. Ukishatambua acha kuogopa, leo sijauza, oh sijui itakuwaje. No. Kama hujauza unaamka unasema asante Jehova, kwa sababu hata hili nalo linapita. Hata hili linafanyaje? Linapita. Na kesho yangu ni bora kuliko jana.
Kabisa.
Na naelewa ya kwamba yuko anayeniwazia mawazo mema, si mabaya.
Kabisa. Mema. Mhm.
Kwa hiyo kama mabaya yamekuja sio ya kwangu. Haya mabaya ni ya shetani, kwa sababu wabaya wamefanya siku ya ubaya.
Mhm. Mhm.
Na kila silaha itakayoinuka kinyume changu haitafanikiwa.
Ndio. Fanikiwa.
Watashindana nami lakini hawatanishinda.
Hawata.
Nini? Yuko niliye naye anaye ratiba.
Lukumay amezaliwa lini na anatakiwa aishi afanye nini, awe Dar es Salaam afanye nini, akae pale afanye nini.
Ndio. Ndio.
Maisha yako sio hasara, maisha yako ni faida, maisha yako ni faida.
Yeah. Woo.
Wacha kuogopa, tafuta uwepo wake, tafuta,
Faida. Yes. Mauwepo wako.
tafuta, tafuta kuliko unavyotafuta hela. Tamani pesa, tamani magari, manyumba, lakini uwepo wa Mungu, it is powerful. Yani acha ninyime vyote, lakini ule uwepo. Daudi anasema usininyime, usiniondolee uso wako, usiniache, usiniache, usiniache. Usikubali uachwe na Mungu. Mwambie jirani yako usikubali kuachwa na Mungu.
Kubali kuachwa na Mungu.
Usikubali kukuacha. Wewe ng'ang'ana naye. Anasema usinitupe, usije ukaniacha, wala usiniondolee roho wala furaha yako.
Furaha ya wokovu
Unajua maisha ya kufurahi, huu mwezi wa 12 ni wa kufurahi.
sana.
Tena mama mkwe amewaaga, haleluya. Anasema anawasalimia katika Filipi 4:4, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini.
Furahini.
Hii ni neno ambalo ni la Mungu, anataka tufurahi, tena sio katika Bwana. Furahini katika Bwana, furahini, furahini.
Furahini. Furahini. Furahini.
Haleluya. Nani anataka kufurahi? Inatakiwa ufurahie. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia. Sio twende tukale ubwabwa, sio twende nini hoteli kubwa, hiyo hiyo unaijua.
Sinia.
Sio twende sijui tukale nyama, kuku, mbuzi. No, waliponiambia tuende kwenye nyumba ya Bwana, moyo wangu ulishangilia, kwa sababu nakutana na mwenye majibu yangu, nakutana na naye ni wasia mema.
Oh! Yes! Yes!
Wewe nipe majibu yako, lakini kuna yatakayotimia. Shauri la Bwana litatimia. Ninaongea na mtu hapa. Nani anatamani uwepo wake? Nani anatamani uwepo wake? Tamani uwepo wa Mungu kuliko kila unavyofikiria. Wengi tunakuja kuomba, lakini tunataka kumwelekeza Mungu atufanyie nini. Mwambie jirani yako, acha kumsumbua, acha usumbufu, acha usumbufu, acha kusumbua. Wewe uwepo wake ukiutafuta, wacha kuja na shida zako. Mungu, angalia yule mteja, angalia yule namdai, angalia hiyo, angalia. Wewe acha na stori zako, anajua. Mwambie jirani yako anajua. Ule wimbo wa zamani, siwezi mwacha Yesu anasumbukia maisha yangu.
Siwezi mwacha Yesu anasumbukia maisha ya
Hizo nyimbo za kale jamani, haleluya. Siwezi mwacha, anasumbuka. Anasema umtwike yeye fedheha zako zote, maana yeye anashughulika. Nani anataka huyo anayeshughulika na maisha yake? Yaani hauna majibu, wewe piga magoti, mwambie Baba. Leo saa 9 nilikuwa kwenye maombi, niliwaambia usiku wa manane msiache kuomba. Nikamwambia Mungu, saizi sisomi wala sihitaji kuanga, nataka niongee na wewe, naomba kuongea na wewe. Na unajua ukiwa moyo umeshuka, ukiwa mambo yako sawa, jipatie lisaa hili, jipatie masaa haya, jipatie masaa haya, utainuka chuma cha hatari. Nataka niongee tena na mtu, ikiwa uko down kwa jambo lolote limekuvunja moyo, haliko vyema, wacha kutafuta majibu ya mwanadamu. Hiyo ndio muda Mungu anatafuta. Saa zingine matatizo yanakukaribisha uweponi mwake. Ai, you miss. Saa ingine shida zako zinakusogeza. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu,
sana. Kuona
ona pa kujificha.
pa kujificha mkononi mwake.
Unapoona upepo wa biashara, unapoona upepo wa afya, unapoona upepo umegeuka sio mzuri, ujue Mungu anatafuta.